Kuutoa utumwa uliojengeka ndani ya nafsi ya mtu au ndani ya fikra ni jambo lingine. Nimetangaziwa kabisa ninakwenda Kanaani, nimetoka utumwani. Kwa hiyo hapo lazima uingie sasa uangalie maisha ya wana wa Israeli jinsi walivyoishi. Maanake walipokuwa Misri walikuwa watumwa, na akili zao zilikuwa tumwa, na nia zao zilikuwa tumwa. Walipokuwa wanaondoka wametolewa utumwani. Sasa jangwani ilikuwa ni kutoa utumwa uliokuwa wamepata Misri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ndio maana naona miaka yote ile waliokaa jangwani ilikuwa ni kuondoa utumwa. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unaweza ukakaa kwenye tatizo lako kwa muda mrefu sana. Unaweza ukakaa kwenye jaribu hilo kwa muda mrefu sana. Unaweza ukakaa kwenye eneo fulani ambalo linakutatiza kwa muda mrefu sana. Shida ikawa ni utumwa uliojengeka ndani ya kule ulikotoka. Maanake nilikuwa mtumwa aidha wa maradhi fulani, nimeondoka, lakini bado ninaishi kama mikono haijanyoka. Ninaishi kama hata sauti yangu sitoi, kwa sababu nimekaa muda mrefu, kifua kinanisumbua, lakini nimeshapona na nimetangaziwa. Sasa kuutoa utumwa ule uliokuwa unanitesa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sijui kama itakuwa somo gumu, mwingine analielewa. Utumwa katika fikra, utumwa katika nini? Umetolewa utumwani sawa, lakini kuutoa ule utumwa sasa, Bwana Yesu asifiwe, ni kitu kingine kabisa.
Amen.
Na uondoa, si mtumwa tena kwa neno, mimi si mtumwa tena, mimi ni huru, mimi sijioni mtumwa tena. Ndio maana hata wale watu walipokutana na Yesu sasa, sisi tangu hatujawa mtumwa mtu yote, hatujawa mtumwa wa mtu yote. Kwa hiyo kinachowatesa watu ni utumwa uliopo ndani ya fikra zao. Wamo makanisani wamepona, lakini utumwa ndio unaowatesa. Anaishi anatembea, lakini yeye ni mtumwa wa mambo fulani. Mimi nakwambia leo hiyo hali ya utumwa inakufa kabisa. Kama kweli unataka utoke utumwani na hiyo hali ya utumwa ife, lazima mwambie Mungu, leo mimi ule utumwa unaondoka. Ni swala kusema mimi sio mtumwa tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu abariki, sababu tunaenda wote. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa nataka tuingie kwa wana wa Israeli tuone kitu fulani. Mungu wa ajabu uone. Naenda kusoma kitabu cha Hesabu. Maneno hapa nataka tujifunze kidogo. Uone. Tunisome kitabu cha Hesabu sura ya 13. Wewe unaweza kaandika kitu, tusoma sisi pachache, unaweza kaandika Hesabu 13 mstari wa 17 utaishia 33, lakini mimi nitakwambia mistari ya kusoma. Utanisomea mstari 22.
Amen. Biblia inasema kwenye Hesabu 13:22, wakapanda katika Negebu, wakafika Hebroni na Ahimani na Sheshai na Talmai wana wa Anaki walikuwako huko. Nao Hebroni ulijengwa miaka 7 kabla ya Soani wa Misri. Wakafika bonde la Eshkoli, na huko wakakata tawi lenye kishada kimoja cha zabibu. Wakalichukua kwa mti kati ya watu wawili, wakaleta makomamanga pia na tini. Bonde lile liliitwa bonde la Eshkoli kwa sababu ya hicho kishada walichokata huko wana wa Israeli. Wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote. Wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na haya ndiyo matunda yake. Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana. Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawauliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Basi wale watu wakapanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hao, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya ya ile nchi walioielezea, wakasema, ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayo wala watu wanaoikaa, na watu wote tuliwaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo watuonao sisi.
Walivyotuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi ni habari tunasoma siku zote. Angalia kitu cha ajabu siku ya leo kingine hapo. Hao watu wamekaa jangwani zaidi ya miaka 40. Kabla hawajavuka kwenda Kanaani, Mungu anachagua watu, anamwambia Musa, chagua watu waende wakaipeleleze nchi. Akaita kila kabila 12. Akaanza kuita fulani utakwenda kwa kabila fulani, fulani kwa kabila fulani, fulani kwa kabila fulani. Watu wapo ni wengi, waende wakapeleleze hiyo nchi. Ni nchi ya namna gani? Sasa angalia walichofika kule. Walipofika hiyo nchi, usifikiri wanaposema hawakuwaona hao watu, kweli kabisa waliwaona hao wana wa Anaki, watu wenye nguvu, majitu aliyopanda. Yaani nilikuwa nasoma kitabu fulani kikiwa kinaelezea habari za wana wa Anaki jinsi walivyokuwa warefu. Yaani mtu mmoja inasadikika alikuwa anaweza kuwa na mguu wa futi 2 upana, halafu amekwenda juu kama futi karibu 10. Kwa hiyo inaposema yazaniwa kuwa na majitu, yaani Mungu anawatuma watu wakaishi katika hiyo nchi. Alichokuwa anataka ajue siku zote ni kuangalia wamekaa jangwani kwa muda wote, ule utumwa wa Misri umekufa. Wakiingia kule wasiwe watumwa tena wale watu. Kwa hiyo walipofika pale, walipotazama vile, wakaanza kujipambanua vile wao walivyo na nje waliotoka, wakakumbuka vile walivyokuwa watumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake ule utumwa wote jangwani haukufa.
Na utajua kitu fulani ambacho nataka kuzungumza. Waliporudi wanazungumza habari za kwamba tumeona wana wa Anaki wanakaa kule, ni warefu, nafsi zetu tumejiona kama mapasi, na wao ndivyo walivyotuona, kwa hiyo hatuwezi kwenda. Watu wawili tu wakaanza kutuliza, jamani, Mungu kama anatukubali ile nchi, wale watu ni chakula kwetu, tupande twende. Sasa watu wawili tu fikra zao zimeshapona, kwenye fahamu zao hawaoni majitu, wanamwona Mungu. Kwa hiyo fikiria tu kwa makini, kwenye fahamu za kwako unaona nini? Yaani kile unachokiona kwenye fikra zako Mungu hawezi kugeuza, hata angeinuka mtu akuombee kwa namna gani, ndicho hicho hicho utakachopata. Yaani ukishaweka wewe, ukishaweka mpaka, Mungu hawezi kuvuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukishaweka wewe eneo la kwamba hapa haiwezekani, na ndivyo itakavyokuwa. Umeweka mpaka, Mungu atazunguka tu eneo fulani, hawezi kuvuka hilo eneo. Ninaweza nikapimwa sasa, ninaambiwa na ugonjwa fulani, wewe nirudi huko labda. Ninaweza nikapimwa nikaambiwa na ugonjwa fulani, na mchungaji akasema nakuombea kwa jina la Yesu, tangu sasa ule ugonjwa uliopimwa waliokuambia umepona kwa damu ya Yesu. Na mtu akasema amen, akatoka nje.